Kama ilivyokuwa kawaida na kama ilivyokuwa desturi kwa wekundu wa Msimbazi Simba kuweza kutangaza usajili wao majira ya saa 7 kamili za mchana, na ndicho kitu ambacho hii siku ya leo wekundu wa Msimbazi Simba wameweza kukifanya. Yes, Simba wameweza kukamilisha usajili wa kiungo mkabaji kutokea pale nchini Kongo. Hapa tunamzungumzia mchezaji ambaye ameweza kula kandarasi ya kuwatumikia wekundu wa Msimbazi Simba kwa miaka miwili. Huyu ni Fabrice Ngoma, raia kutokea nchini Kongo, ambapo mpaka mara ya mwisho anatua Simba Sports Club alikuwa ametokea ndani ya kikosi cha Al Hilal cha pale nchini Sudani. Lakini kupitia taarifa ya wekundu wa Msimbazi Simba, wao wanakuambia ya kwamba mbali na kucheza Al Hilal, lakini pia ameshawahi kucheza ndani ya klabu ya AC Vita kutokea pale nchini Kongo, ambapo aliweza kucheza fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika mwaka 2018. Bwana, Simba Sports Club wameweza kumpata Fabrice Ngoma. Sasa kidogo wasifu wake hapa kama ulivyoelezwa na wekundu wa Msimbazi Simba, wao wanasema ya kwamba Ngoma ni mchezaji mzoefu ambaye anaweza kucheza kama kiungo mkabaji huku akiwa na uwezo mkubwa wa kupiga pasi kwa usahihi kutoka nyuma hadi mbele kwa washambuliaji. Ngoma ni mchezaji mwenye wasifu mkubwa katika soka la Afrika na tunategemea ataongeza kitu kikubwa kwenye kikosi chetu cha Simba Sports Club kuelekea kwenye msimu ujao wa mashindano 2023 2024. Ngoma anakumbukwa kwa kiwango bora alichoonyesha mwaka 2018 akiwa katika kikosi cha AC Vita kilichocheza fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika dhidi ya Raja Casablanca, huku akifunga bao la tatu na kikosi cha AC Vita. Lakini pia Simba wameendelea kueleza wasifu wa mchezaji mpya Fabrice Ngoma na kusema ya kwamba mbali na Al Hilal na AC Vita ya Sudan, Fabrice Ngoma ameweza ambaye ana uwezo wa kucheza kwenye nafasi tofauti tofauti na ana urefu wa futi 6. Pia amewahi kuzitumikia klabu za Raja Casablanca ya kule nchini Morocco, lakini pia ameshawahi kuitumikia moja ya klabu kubwa kabisa kutokea nchini Kuwait, lakini pia ameshawahi kucheza soka la kule nchini Nigeria. Lakini mwisho Simba amehitimisha na kusema ya kwamba Ngoma atasafiri pamoja na wachezaji wengine waliokuwa wamebaki nchini Tanzania, basi wataelekea nchini Uturuki kuweza kujiunga na wenzao kuendelea na kambi ambayo wanafanya maandalizi ya mashindano ya msimu ujao 2023 2024. Huyu ndiye Fabrice Ngoma ambaye ameweza kusajiliwa na wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club hii siku ya leo. Nini maoni yako kutokana hicho ambacho umeweza kukisikia hii siku ya leo? Basi usisite kuacha komenti yako hapo chini, lakini kama bado hujasubscribe channel yetu, basi hakikisha unaungana nasi kwa kubonyeza maandishi yanayosomeka kama subscribe, na moja kwa moja utakuwa ukizipata taarifa hizi za michezo na burudani kila siku.